السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mambo ambayo mwanadamu ama mambo ambayo ni chanzo kikubwa cha yeye kupata maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaweka vitu ambavyo vyaweza kumfanya yeye mwanadamu baada ya kuvitekeleza vitu hivyo ikawa ni sababu ya yeye kupata saada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala asema: man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yoyote yule ambaye atakayetenda matendo yaliyokuwa mema, awe ni mwanamke awe ni mwanamume, sharti akiwa mtu huyo ni mu'min, falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka dhamana katika aya hii ya kwamba atampa maisha yaliyokuwa mazuri, atamuhuisha katika maisha yenye kumfurahisha yeye hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi leo wengi katika watu malengo yao na pupa zao ni kwa ajili ya kuweka sawa dunia yao, wakasahau ya kwamba mambo ambayo yatawafanya wao wakapata saada na kuwa na maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na mtume wake sallallahu alayhi wasallam ameamrisha. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akaweka wazi katika aya nyingine akasema, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan, si mali zenu wala watoto wenu, vitu hivi viwili ndio vitakukurubisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usijifakharishe na mali zako, wala usijifakharishe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wewe watoto wengi. Unaweza ukajifakharisha na mali zako, lakini ikawa hilo haliwezi likawa sababu ya wewe Kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile upande wa pili, unaweza ukajifakharisha kwa mwenzako ya kwamba una watoto wengi, lakini vile vile jambo hilo haliwezi likakufanya wewe ukawa upo karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, illa man amana wa amila salihan, isipokuwa yule ambaye atakayeamini na akafanya matendo yaliyokuwa mema. Mtu huyu ndio atakuwa anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, hao wana malipo yaliyokuwa mengi zaidi kwa sababu ya yale waliyotenda hapa duniani. Wa hum fil ghurufati aminun, na wao kesho akhira watakuwa katika vyumba vya peponi wakiwa na amani kabisa. Ibadallah, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza katika hadithi hii ya Ibn Abbas ya kwamba hakuna masiku ambayo al-amalu salih, matendo yaliyokuwa mema, yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhul-Hijjah. Ibadallah, yataka tufahamu ya kwamba kama tupo katika masiku yaliyokuwa bora katika mwezi mtukufu wa Dhul-Hijjah, masiku haya matendo ambayo mja atakayoyafanya, matendo hayo yana ujira zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kulikoni yale matendo ambayo anayoyafanya katika masiku mengine. Na matendo ambayo mja atayafanya katika masiku haya, basi matendo hayo yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masiku haya 10 wanachuoni wametofautiana ya kwamba je, masiku haya 10 na yale masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni yapi ambayo yana ubora zaidi na yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wakaleta tafsili ambayo iliyokuwa mzuri. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akasema kwamba masiku 10 haya ya mwanzo wa mwezi wa Dhul-Hijjah haya yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani usiku wake unapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tufanye himma ibadallah, tufahamu ya kwamba tupo katika masiku ambayo unapofanya jema moja bali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala linakuwa malipo maradufu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mtu ambaye atakafanya matendo katika masiku haya yana ujira zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba akamuuliza, wala aljihadu fi sabilillah, hata vile mtu akitoka akaenda akapigana jihadi kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu masahaba alikuwa akifahamu ya kwamba hakuna matendo ambayo mja anaweza akayafanya yakamkurubisha zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama kuihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambiaje? Qala wala aljihadu fi sabilillah, wala mtu kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakayefanya hivyo Malipo yake hayamfikii yule ambaye atakayefanya matendo mema katika masiku haya ya mwanzo wa Dhul-Hijjah, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa mali, ametoka yeye kwa nafsi yake na akatoka yeye na mali yake, falam yarji' min dhalika bishay, hakuna kilichorudi yeye wala mali yake. Mtu huyu ndio atakayemzidi ujira yule ambaye atakayefanya matendo katika masiku haya 10 ya Dhul-Hijjah ya mwanzo. Ibadallah, tutambue ya kwamba tupo katika mausimu ya kheri. Ni wajibu kwetu sisi kuyapupia masiku haya na kufanya himma na kufanya bidii katika kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya matendo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, katika ibada ambazo zinapendeza mtu kuzifanya katika masiku haya ya Dhul-Hijjah ni kufanya ibada ya hija kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuwafikisha na kumpa uwezo katika kuliendea jambo hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-umratu ila al-umrah kaffaratun lima bainahuma wal-hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi hii, mtu kufanya umra akaifuatilizia na umra nyingine inakuwa ni kafara, ni sababu ya yeye kufutiwa yale madhambi madogo madogo yaliyokuwa kati yake. Walhajjul mabrur, na haji ambayo yenye kukubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iliyotekeleza yale masharti yake, mja akajitahidi kuyatekeleza yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha katika ibada hiyo, ibada hiyo haina malipo isipokuwa pepo. Ibadallah, fahani'an liman wuffiqa lilhajj wal umra, pongezi kubwa kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafikisha wao katika kuifanya ibada ya umra na haji. Wa nas'alu Allah an yataqabbala minhum. Ibadallah, pia katika ibada ambazo zapendeza mtu kuzifanya katika masiku haya 10 ni ibada ya saum, ibada ya kufunga, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja kueleza wazi ya kwamba ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Kwa katika matendo mema vile vile ni ibada ya saum, yatakikana watu wakithirishe kuifanya ibada hii. Yaqulu al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, was-siyamu yustahabbu fi hadhihi al-ayyam al-ashr istihbaban akidan, funga inapendeza zaidi katika masiku haya 10, tena ni ibada ambayo iliyotiliwa mkokotezo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitilia mkazo wa ibada hii ya saumu, hasa hasa katika siku ya Arafa, mwezi 9 wa Dhul-Hijjah. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa katika hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu qala suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawmi Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusiana na funga ya Arafa, akasema yukaffiru sanata almadiya walbaqiya, funga ya Arafa ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi madogo madogo ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Ibadallah, Tupo katika mausimu ya kheri, ni wajibu kwetu sisi kukithirisha yale mambo ambayo yatatufanya sisi tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, pia katika ibada ambazo zapendeza zaidi kuzifanya mwanadamu katika masiku haya 10 ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala: ma min ayamin a'zama 'inda Allah wala ahabba ila Allah al'amalu fihinna min hadhihi al'ashr. Hakuna masiku ambayo ni matukufu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala masiku ambayo yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtu kufanya matendo yaliyokuwa mema kuliko masiku haya 10. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, faakthiru fihin, kithirisheni katika masiku hayo, min at-tasbih, kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema subhanallah, watahmid, kadhalika kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah, watahlil, kadhalika kuleta tahlil kwa kusema la ilaha illa Allah, kadhalika watakbir, kadhalika na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahu akbar. Kwani matendo haya yanapendeza zaidi kwa mwanadamu kuyafanya katika masiku kama haya. Ibadallah, ma'al asafi shadid, masikitiko yaliyokuwa makubwa, watu wakijiwa na mausimu kama haya ya kheri, utawaona watu ni wavivu, si wenye kuzinduka kwamba wapo katika masiku ama katika vipindi ambavyo wamehimizwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam kufanya matendo ya kheri ambayo yatawakurubisha wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utawaona watu wakijiwa na ibada za uzushi, mambo ambayo yaliyozushwa, ikafika kipindi ambacho watu wanazusha ibada ambazo hakuziwekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala, wala mtume sallallahu alayhi wasallam hakuziamrisha wala hakuzifanya ibada kama hizo. Utawaona watu ni wenye uchangamfu, lakini inapokuja misimu ya kheri kama hii, watu wanarudi nyuma, wanakuwa ni wavivu. Yatakikana ndugu zangu Waislamu, tuwe na himma, tuwe na hirs, tuwe na pupa katika kuyafanya yale ambayo itakuwa ni sababu kwetu sisi ya kupata saada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.